Mtazamaji, hapa ni Karakata, eneo ambalo treni yetu ya abiria ambayo inafanya safari za kutoka Kamata hadi Pugu stesheni, ndipo ambapo behewa zake kama tatu hivi ziliweza kuacha njia kwa maana ya reli. Juhudi zinazofanyika kwa sasa ni kuweza kuziinua behewa hizi na kuzirejesha katika reli ili safari iweze kurejea kama kawaida. Shughuli nyingi zimesimama kama ambavyo unashuhudia, lakini pia hata treni ya abiria kutoka bara nayo imesimama nyuma tu ya treni hii ya Pugu. Mtazamaji, tumefanikiwa kuzungumza na kaimu mkurugenzi wa uendeshaji wa shirika la reli ndugu Makoye Focus Sahani, ambaye naye amezungumzia kuhusiana na tukio hili.
Usivute. Ngoja kwanza aweke huyo afu na utaweka. Subiri.
Ni kweli ajali imetokea saa 12 na dakika 25 asubuhi, ile treni yetu ya mjini ilipofika maeneo ya baada ya stesheni ya Karakata, kukawa na behewa ambazo zimeacha njia. Of course kuna sehemu ambayo njia imeharibika, lakini kuna mabehewa mengine yamelala upande. Hiyo ni baada ya kuwa imetoka stesheni ya Karakata inaelekea maeneo ya Vingunguti. Wataalamu wameshafika pale na mimi nilifika na vyombo vya usalama, jeshi letu la polisi walikuwepo na wataalamu wa njia pamoja na wa mabehewa wameanza kutengeneza, lakini tumeona tufike na hapo hospitali kuona majeruhi ambao walikuwepo kwenye hiyo treni kama abiria.
Mkuu wa wilaya ya Ilala Sofia Mjema amehakikishiwa na shirika la reli kuwa majeruhi wote watahudumiwa na gharama zao zitalipwa na shirika la reli kutokana na tukio hili.
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwamba hapakutokea madhara makubwa. Tuko sasa hivi hapa hospitali, tumekuja tumeona wale wagonjwa ambao waliopata mishtuko. Wengi wao ambao mara kwanza tulikuwa tumepata namba 9, lakini tumekuja hapa wamefika 14. 14. Mmoja ndio anapelekwa Muhimbili, lakini wanasema ni kwa sababu ana maluelue, kwa hiyo wanaona mpeleke Muhimbili kwa sababu kila akiamka anapiga kelele ili aweze kujulikana kwamba tatizo ni nini zaidi. Lakini tunashukuru sana reli na daktari pia wa upande wa reli watahakikisha kwamba wanalipia malipo yote ambayo yanayohitajika ya ziada kwa ajili ya wagonjwa hao. Kwa hiyo tunaomba tuwashukuru ni sana sana reli, wataweza kufanya hilo jambo. Kwa hiyo sisi tumemaliza hapa, tungojee kupata taarifa sasa ya kilichotokea kule na tupate taarifa kwamba njia sasa inatumika kwa usalama zaidi na njia sasa iko huru, watu wanaweza kuendelea na kazi zao.
Mtazamaji, jeshi la polisi kikosi cha reli nalo limezungumzia kuhusiana na tukio hili, lakini likithibitisha kuwa hakuna mwananchi ambaye alikuwemo ndani ya treni hii imeripotiwa kuwa ameibiwa mali yake.
Makubwa sana, lakini hali ya usalama kwenye eneo la tukio ni salama. Hakuna taarifa ya kwamba kuna mtu yote aliyeibiwa wala mtu aliyeporwa wala mtu aliyejeruhiwa na katika mazingira na binadamu wenzake. Kwa hiyo leo na bahati nzuri kwamba treni zetu zinapotembea zinakuwa na askari. Zinakuwa na askari ambaye wanatoa ulinzi kwa mabehewa yote. Kwa hiyo mpaka ile asubuhi treni wakati zinaondoka zilikuwa na askari, na ajali inatokea askari walikuwepo. Na kwa hiyo askari walifanya kazi yao vizuri, hakuna madhara zaidi ya leo kwa mtu yote au unasema kibaka ameingia akawapora majeruhi, haikuwepo kwa sababu askari tayari walikuwepo, watoa ulinzi wa kutosha na mpaka hata sisi viongozi tulipofika.
Mtazamaji, pia TRC RELI TV imezungumza na mkurugenzi wa hospitali ya Amana iliyopo Ilala jijini Dar es Salaam, ambaye anathibitisha hali za wagonjwa zinavyoendelea hadi sasa.
Tumepokea wagonjwa 14 lakini bado wanaendelea kuongezeka kwa sababu ajali inapotokea kila mtu anatafuta sehemu ambayo anaweza akapata shida. Kwa wakati mwingine wengine wanaendelea kuongezeka mpaka sasa wamefika 14, lakini hali zao si mbaya sana. Wengi wana hali ambazo ni mshtuko na mmoja hali yake kidogo anaonekana amepata contusion, tunaita contusion kwa Kiswahili mtikisiko wa ubongo kidogo. Kwa huyo tumemstabilize na sasa hivi tunamwandaa kwenda Muhimbili. Lakini wale wengine wote hali zao si mbaya na tunafanyia observation kwa utaratibu, at least tunawa observe mpaka 24 hours.
Pia tumefanikiwa kuzungumza na baadhi ya majeruhi ambao walikuwemo kwenye ajali hiyo.
Panda treni tukiwa eneo la Banana. Tulipofika katikati ya majumba sita, treni lilianza kuyumba behewa letu takribani ya dakika 10. Mara tukaona treni inaangukia upande mmoja wa kulia. Kidogo tukaanza kunani, watu raia wakaja kusema tusianze kutoka haraka, ngojeni kwanza kidogo, wakaanza kuja kutoa nje na ndani ya behewa.
Kuyumba kuyumba, mimi nikaenda nikajibota na marafiki zangu. Nilivyojibota Nashangaa treni inaenda mbele ikasimama, ilivyosimama kuangalia mbele na kuta treni ile ya mbele imepinduka. Ndo tukatolewa mule ndani, tukakaa pale nje, wengine wakaanza kupepewa. Mimi nikaogopa, nikaondoka, nikaenda kumuita baba.
Ndo msukumo ukaanza, watu tunasukumana, tukawa tunakanyagana pale, nikadondoka chini, ndo tukaja tukakota tukaletwa hapa hospitalini.
Naam, mtazamaji, hapa ni katika hospitali ya Amana ambapo sasa majeruhi wameletwa hapa na inaelezwa kwamba majeruhi wamefika 14 na shirika la reli limeweza kuchukua hatua kwamba litawapatia matibabu ama litagharamia gharama za matibabu kwa wagonjwa wote ambao watakuwa wamethibitika kwamba walikuwepo katika ajali hiyo ya treni. Na kama ambavyo unashuhudia viongozi mbalimbali, kaimu mkurugenzi wa uendeshaji wa shirika la reli naye akiongozana na maofisa wa usalama wa shirika la reli wamewatembelea wagonjwa kama ambavyo unashuhudia na kuwajulia hali, lakini wengi kwa asilimia kubwa wanaendelea vizuri na wamesisitiza kwamba safari zitarejea kama kawaida ifikapo majira ya mchana hivi, na ndivyo hali ilivyo katika hospitali ya Amana. Beni Mwanantala, TRC, RELI TV.